Utawala wa Rais Donald Trump unatathmini namna tofauti zitakazosaidia kuchukua eneo la Greenland, ikiwa ni pamoja na matumizi ya kijeshi.
Msemaji wake wa Ikulu anaposema kwamba hata kutumia nguvu ni sehemu ya haki ambayo iko katika mikono ya rais ambaye hivi karibuni ametoka kutumia nguvu kinyume kidogo na katiba ya Marekani kwenda kuvamia Venezuela. Watu sasa wameanza kuhisi kwamba ni kweli ana dhamira, ana nia na upo uwezekano akafanya hivyo.
Polisi nchini Uganda wamekanusha ripoti ya shirika la Amnesty International inayowashutumu kwa kukandamiza viongozi wa upinzani na wafuasi wake kuelekea uchaguzi mkuu hapo baadaye Januari 15.
Na waumini wa kanisa la Orthodox duniani leo wanasherehekea sikukuu ya Krismasi.
Viwanjani, Carrick na Solskjaer waongoza kwa jukumu la kocha wa muda Manchester United. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukiwa nami Sarafina Robi. Marekani inasema imekamata meli ya mafuta iliyosajiliwa na Urusi katika bahari ya Atlantiki Kaskazini. Zaidi na Saif Abdallah.
Walinzi wa pwani ya Marekani walianza kufuatilia meli hiyo wiki 2 zilizopita katika pwani ya Venezuela. Chombo hicho wakati huo kiliitwa Bella One, tangu wakati huo kimebadilishwa jina na bendera yake. Kwa sasa ipo kati ya Iceland na Uingereza. Vikosi vya Marekani vilikamata kabla ya kuwasili kwa msaada ambao Urusi ilikuwa imetuma, ikiwa ni pamoja na manuari. Tangu kukamatwa kwa Rais Maduro siku ya Jumamosi, BBC imebaini meli tatu za mafuta zilizoidhinishwa na Marekani ambazo zimebadilishwa kuwa chini ya usajili wa Urusi. Meli 19 zimebadilishwa tangu Marekani ilipokamata meli ya mafuta kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Disemba.
China imeshtumu Marekani kwa kutishia usalama wa nishati duniani baada ya Rais Trump kusema mamlaka ya muda nchini Venezuela itaikabidhi Marekani mapipa milioni 50 ya mafuta. China ndiyo mteja anayeongoza kwa bidhaa ghafi za Venezuela. Wizara ya mambo ya nje ya China ilishutumu Marekani kwa uonevu na kusema haki na maslahi halali ya China nchini Venezuela yatalindwa. Rais Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kunufaisha watu wa nchi zote mbili, lakini pesa zitakazopatikana atazidhibiti mwenyewe. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imezuia njama ya kumuua Rais Ibrahim Traore na kuyumbisha nchi hiyo. Waziri wa usalama Mahamadou Sana alisema njama hiyo ilipangwa na kiongozi wa zamani wa kitaifa Paul Henri Damiba ambaye Kapteni Traore alimwondoa madarakani mwaka 2022. Alidai kuwa njama hiyo ilifadhiliwa kutoka Ivory Coast. Hakuja kuwa na maoni yoyote kutoka kwa Ivory Coast au Luteni Kanali Damiba. Kumekuwa na majaribio mengi ya mapinduzi dhidi ya Kapteni Traore huku serikali ikituhumu Ivory Coast kuhusika. Mahakama nchini Nigeria imetoa dhamana kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria Abubakar Malami ambaye amezuiliwa kwa takriban mwezi mmoja kwa tuhuma za rushwa. Taarifa zaidi na Nasteha Mohamed.
Jaji Emeka Nwite mjini Abuja aliweka dhamana ya naira milioni 500, takriban dola 350,000. Mahakama pia iliamuru Abubakar Malami kutoa mdhamini anayemiliki mali kati ya mojawapo ya wilaya za juu za Abuja. Waendesha mashtaka wanasema alitumia vibaya pesa za umma akiwa ofisini, akidaiwa kusambaza pesa hizo kupitia washirika wake wa karibu akiwemo mkewe na mwanawe pamoja na mikataba ya mali. Malami na washtakiwa wengine wamekana mashtaka. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa tarehe 17 Februari. Ataendelea kuzuiliwa Abuja hadi atakapotimiza masharti yote ya dhamana.
Ufaransa inasema inafanya kazi na mataifa mengine ya Ulaya katika mpango wa kukabiliana na tishio lolote la Marekani kwa Greenland. Waziri wa mambo ya nje Jean Noel Barrot alisema Ufaransa inataka kuchukua hatua pamoja na washirika wake wa Ulaya. Anatarajiwa kukutana na wenzake Ujerumani na Poland baadaye hii leo. Ikulu ya White House ilisema hapo jana siku ya Jumanne kwamba Rais Trump amekuwa akijadili nafasi mbalimbali zikiwemo za kijeshi kuipata Greenland ambayo inasema ni muhimu kwa usalama wa Marekani. Lakini Barrot alisema katibu wa mambo ya nje Marco Rubio amefutilia mbali uwezo huo wa kijeshi katika mazungumzo ya simu.
Ripoti mpya ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema kuwa kile inachokiita ubaguzi wa kimfumo wa Israel dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi umeongezeka. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alielezea hali hiyo kama aina kali zaidi ya ubaguzi wa rangi na ubaguzi ambao alifananisha na ubaguzi wa rangi. Turk alitaka Israel ifutilie mbali sheria, sera na desturi zote zinazoendeleza mfumo huo. Hii ni BBC.
Sarafina Robi ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako hapo unaweza kutuachia maoni yako, tukipata nafasi tutayasoma. Lakini vile vile yako kupitia redio shirika mbalimbali kama CGFM na Classic FM kule Tanzania, Milele FM na Pamoja FM nchini Kenya, Voice of Busoga na Voice of Muhabura nchini Uganda, Lizadeel Radio na Radio Muungano Beni ndio yanayopatikana matangazo yetu kupitia DRC. Naitwa Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Kabisa kabisa, tuanze kazi ambayo huwa tunaianza jioni, wenzetu wakianza asubuhi.
Sawa sawa kabisa.
Naam, karibu msikilizaji, na tuanze na taarifa yetu kuu ambapo maafisa wa Marekani wanasema kwamba operesheni ya kufuatilia meli ya mafuta ya Urusi inayosafiri katika bahari ya Atlantiki ya Kaskazini inaendelea. Walinzi wa pwani wa Marekani walijaribu kuikamata meli hiyo wakati walipowekea mzingiro wao wa meli zilizo chini ya vikwazo karibu na pwani ya Venezuela. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na Phyllis Mwathe.
Meli hiyo ilisemekana kuwa ilifanikiwa kukwepa kile rais wa Marekani Donald Trump alikiita mzingiro kamili wa kijeshi wa majini dhidi ya Venezuela uliowekwa mwezi wa Disemba. Picha zilizotolewa na kamandi ya kijeshi ya Ulaya ya Marekani kwenye mitandao ya kijamii zimethibitisha kukamatwa kwa meli hiyo. Katika siku za hivi karibuni, ndege kadhaa za kijeshi za Marekani pamoja na ndege za ufuatiliaji za Uingereza zimeonekana zikizunguka angani karibu na meli hiyo ya mafuta ilipokuwa ikisafiri maeneo ya Atlantiki ya Kaskazini. Afisa mmoja wa Marekani amesema kuwa sasa maafisa wa utekelezaji wa sheria wa Marekani wapo ndani ya meli hiyo kwa jina Marinera, wakisaidiwa na vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Hadi sasa hakuna dalili zozote kwamba kulitumika risasi wakati wa kukamatwa kwa meli hiyo. Kamandi ya Ulaya ya Marekani imesema meli hiyo ilikamatwa katika Atlantiki ya Kaskazini kwa mujibu wa hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya shirikisho ya Marekani baada ya kufuatiliwa na USCGC Monroe. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba mzingiro wa mafuta ya Venezuela yaliyo chini ya vikwazo na yasiyo halali bado unaendelea kikamilifu popote pale duniani. Ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza ilisema mapema hii leo kwamba haitatoa maoni kuhusu uvumi au matumizi ya wanajeshi wa mataifa mengine. Alipoulizwa kama kulikuwa na ushiriki wowote wa vikosi vya Uingereza, msemaji rasmi wa waziri mkuu alisema, sitatoa maoni kuhusu uvumi. Tovuti za kufuatilia safari za ndege zimeonyesha ndege za operesheni maalum za Marekani zikitua katika uwanja wa ndege wa Wick John O'Groats nchini Scotland kabla ya kusonga zaidi kuelekea kaskazini maeneo ya Iceland. Kukamatwa kwa Marinera kunahitimisha wiki kadhaa za ufuatiliaji wa meli hiyo na Marekani kufuatia hatua ya Marekani ya mwisho wa wiki ambayo ilisababisha kuondolewa na kukamatwa kwa rais wa wakati huo Nicolas Maduro. Kabla ya kukamatwa kwa Marinera, mshauri wa Kremlin na aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Fedorov alionya kuwa hatua hiyo itazingatiwa kama shambulio dhidi ya Urusi. Phyllis Mwatee, Dira ya Dunia, BBC.
Urusi imelaani kukamatwa kwa meli kwa jina Marinera iliyokuwa ikisafiri chini ya bendera yake. Wizara ya uchukuzi ya Urusi inasema kuwa ilikuwa imeipa meli hiyo ruhusa ya muda kutumia bendera ya Urusi. Pia imesema kuwa hakuna nchi yoyote yenye haki ya kutumia nguvu dhidi ya meli zilizosajiliwa ipasavyo chini ya mamlaka ya nchi nyingine. China imeshtumu Marekani kwa kutishia usalama wa nishati duniani baada ya Rais Donald Trump kusema mamlaka ya muda nchini Venezuela itakabidhi hadi mapipa milioni 50 ya mafuta kwa Marekani. China ndo mteja anayeongoza kwa bidhaa ghafi za Venezuela. Wizara ya mambo ya nje ya China ilishtumu Marekani kwa uonevu na kusema haki na maslahi halali ya China nchini Venezuela yatalindwa. Bwana Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kunufaisha watu wa nchi zote mbili, yani Marekani na Venezuela, lakini pesa zitakazopatikana zingedhibitiwa na yeye mwenyewe. Zaidi na David Nkya.
China imesema kwamba kuondolewa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro kutoka mamlakani na Marekani ni matumizi mabaya ya madaraka. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema operesheni ya vikosi maalum na matakwa ya utawala wa Rais Trump ya kupewa kipaumbele kwenye rasilimali ya mafuta ya Venezuela ni uonevu unaofanywa na Washington. Hapo awali Rais Trump alisema mamlaka za muda nchini Venezuela zitakabidhi kwa Marekani hadi mapipa milioni 50 ya kile alichokiita mafuta yaliyoidhinishwa. China ndio mteja anayeongoza kwa bidhaa ghafi za Venezuela kufikia sasa. Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kuwanufaisha Wamarekani na wa Venezuela, lakini fedha zitakazopatikana zitadhibitiwa na yeye mwenyewe. Mao Ning ni msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China.
美国悍然对委内瑞拉
Marekani kwa ubabe wake imeamua kutumia nguvu dhidi ya Venezuela na kutaka kujinufaisha na rasilimali ya mafuta kutoka Venezuela.
United States has brazenly resorted to the use of force against Venezuela and demanded that America First be applied when Venezuela disposes of its own oil resources.
Hiki sio kitendo cha kawaida, ni uonevu mkubwa sana, ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa na ukiukwaji mkubwa juu ya uhuru wa Venezuela.
This is a typical act of bullying, a serious violation of international law, and a grave infringement on Venezuela's sovereignty.
Mao Ning ameongeza kwamba kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikiweka vikwazo kwa Venezuela, jambo ambalo sio haki kwa nchi hiyo ya Amerika Kusini.
美国长。
Kwa muda mrefu Marekani imeweka vikwazo visivyo halali vya upande mmoja kwa sekta ya mafuta ya Venezuela, na hivi karibuni imekuwa ikitumia mabavu dhidi ya Venezuela, ikitoa pigo kubwa kwa utaratibu wa kiuchumi na kijamii wa nchi hiyo, na pia kutishia uthabiti wa uzalishaji na usambazaji wa kimataifa.
The United States has long imposed illegal unilateral sanctions on Venezuela's oil sector and has recently brazenly used force against Venezuela, dealing a severe blow to the country's economic and social order, and also threatening the stability of global production and supply chains. Production and supply chains.
David Urosa ni mwandishi na mwanasiasa wa Venezuela ambaye amehudumu kama naibu mkurugenzi wa Comando Con Venezuela inayohusika na kumuunga mkono mwanasiasa wa upinzani Maria Machado huko Washington tokea mwaka 2023. Amesema Maria na Rais Edmundo Gonzalez wanaweza kabisa kuunda serikali ya Venezuela.
Maria Corina Machado,
Maria Corina Machado na rais mteule Edmundo Gonzalez ni viongozi halali wa Venezuela. Wanaweza kuhakikisha mpito wa kidemokrasia na wanaheshima na uaminifu wa Venezuela na serikali kadhaa duniani kote. Tuko tayari kutawala taasisi zenye nguvu na huru, vyombo vya habari huria, dhamana ya haki za binadamu, hakuna wafungwa wa kisiasa na bila shaka kuheshimu mali binafsi, makampuni binafsi na kukuza soko huria.
private property, private companies, and promote free market.
Kwa upande mwingine, rais wa mpito wa Venezuela Delcy Rodriguez amesema kwamba hakuna nchi yoyote ya kigeni itakayoongoza nchi yake. China imewekeza fedha nyingi nchini Venezuela yenye utajiri mkubwa wa mafuta, ikiwa ni mojawapo wa washirika wake wa karibu wa Amerika Kusini. Vyombo vyake vya habari vya serikali vilionyesha kanda ya mkutano huo ili kuthibitisha hilo, ambapo wanaume wanaotabasamu waliovalia suti wakipitia baadhi ya makubaliano 600 ya sasa kati ya nchi hizo mbili. Uhusiano kati ya Beijing na Caracas ulionekana kuimarika katika siku za hivi karibuni. China ilihitaji mafuta huku Venezuela ikihitaji fedha. Kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2023, Beijing ilitoa zaidi ya dola bilioni 100 kwa Venezuela kufadhili ujenzi wa reli, mitambo ya umeme na miradi mingine ya miundombinu. Kwa upande wake, Caracas iliipa Beijing mafuta inayohitaji ili kukuza uchumi wake. Beijing imekuwa na mafanikio makubwa katika kushawishi mataifa ya Amerika Kusini kubadili utambuzi wa kidiplomasia kutoka Taiwan hadi China, huku nchi kama vile Costa Rica, Panama, Jamhuri ya Dominica, El Salvador, Nicaragua na Honduras zote zikiunga mkono mazungumzo ya kimkakati ya uchumi wa dola trilioni 19 katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Kwa miaka mingi, Marekani imekuwa ikifanya kila linalowezekana kupunguza ushawishi wa nchi ya China kote Amerika Kusini. Hata hivyo, China imepiga hatua, lakini kile ambacho hakuna anayeonekana kuwa na uhakika nacho ndicho kinachofuata. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Nam, asante David Nkya. Ikulu ya rais wa Marekani ya White House inasema rais wa taifa hilo Donald Trump amekuwa akitathmini namna tofauti zitakazosaidia kuchukua eneo la Greenland, ikiwa ni pamoja na matumizi ya kijeshi. Wizara ya mambo ya kigeni inasema eneo linalojitawala linalosimamiwa na nchi mwanachama mwenzao wa NATO Denmark kipaumbele cha usalama wa kitaifa. Kauli hiyo imekuja saa chache baada ya viongozi wa Ulaya kutoa tamko la pamoja la kuiunga mkono Denmark ambayo imekuwa ikipinga mpango wa Trump kunyakua kisiwa hicho. Zaidi na Victor Kenani.
Hatua ya uwezekano wa kuingilia kijeshi kwa Marekani nchini Venezuela imefufua tena nia ya Trump juu ya eneo hilo la Aktiki linalojitawala chini ya Denmark, ambalo lina akiba kubwa ya madini adimu duniani ambayo hayajachimbwa na linaweza kuwa muhimu kimkakati kadri barafu ya ncha ya dunia inavyoyeyuka na kufungua njia mpya za usafirishaji baharini. Msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt alisema kuwa kupata Greenland ni kipaumbele cha usalama wa taifa la Marekani ili kuwazuia mahasimu kama Urusi na China. Madai mapya ya Trump kuhusu Greenland inayojitawala yamezua hofu barani Ulaya kwamba muungano wa kuvuka Atlantiki kati ya Ulaya na Marekani huenda ukavunjika. Hapo awali, Greenland na Denmark walisema wameomba kukutana haraka na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kujadili swala hilo. Hadi sasa haijawezekana, aliandika waziri wa mambo ya nje wa Greenland Vivian Motzfeldt kwenye mitandao ya kijamii na kuongezea kuwa licha ya ukweli kwamba serikali za Greenland na Denmark zimeomba mkutano wa ngazi ya mawaziri kwa kipindi chote cha mwaka 2025. Waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Lokke Rasmussen alisema kuwa kukutana na Rubio kungeweza kutatua kutoelewana fulani. Waziri Mkuu wa Greenland Jens Frederik Nielsen alisisitiza tena kuwa kisiwa hicho hakiuzwi na kwamba ni raia wa Greenland pekee wanaopaswa kuamua mustakabali wake. Kauli yake ilitolewa baada ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Poland na Uhispania kuungana na Denmark katika kusema kuwa zitalinda kanuni za ulimwengu mzima za uhuru wa nchi, uadilifu wa mipaka ya kitaifa na kutovunjika kwa mipaka. Washington tayari ina kambi ya kijeshi nchini Greenland ambayo ina wakazi wapatao 57,000. Trump alidokeza siku ya Jumapili kuwa uamuzi kuhusu Greenland unaweza kutolewa baada ya takriban miezi miwili mara tu hali itakapokuwa imetulia nchini Venezuela ambako majeshi ya Marekani yalimkamata Nicolas Maduro siku ya Jumamosi.
I will say this about Greenland.
Nitasema hili kuhusu Greenland. Tunahitaji Greenland kwa sababu za usalama wa taifa. Ni eneo la kimkakati sana. Kwa sasa Greenland imezungukwa na meli za Urusi na China kila mahali. Tunahitaji Greenland kwa mtazamo wa usalama wa taifa, na Denmark haitaweza kulifanya hilo. Naweza kuambia hilo.
Denmark is not going to be able to do it, I can tell you.
Taarifa ya pamoja ya viongozi wa Ulaya ilieleza kuwa usalama wa Aktiki ni muhimu sana kwa usalama wa kimataifa na wa muungano wa kuvuka Atlantiki. Denmark ikijumuisha Greenland ni mwanachama wa muungano wa kujihami NATO, iliongeza taarifa hiyo ikihimiza mkakati wa pamoja wa usalama katika eneo la ncha ya dunia. Taarifa hiyo ilisainiwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk na Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez. Taarifa hiyo ilisema, na hapa na nukuu, Greenland ni ya watu wake, ni kwa Denmark na Greenland na wao pekee kuamua maswala yanayohusu Denmark na Greenland. Mwisho wa nukuu. Trump amekuwa akieleza wazo la kuimegua Greenland tangu muhula wake wa kwanza wa urais. Trump amedai kuwa Denmark haiwezi kuhakikisha usalama wa Greenland. Hata hivyo, Copenhagen imewekeza pakubwa katika maswala ya usalama ikitenga takriban krona bilioni 90 sawa na dola bilioni 14 katika mwaka uliopita.
Na msikilizaji, ili kufahamu zaidi kuhusu nia ya Marekani kuichukua Greenland, muda mfupi uliopita nimezungumza na Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani.
Asilimia kubwa ya Marekani walidhani kama tulivyodhani wengi kwamba Trump alikuwa anazungumza tu katika sehemu ya rant zake, na watu wengi inaonekana hata ndani ya MAGA hawakudhani kama ni kitu kinachowezekana mpaka baada ya kilichotokea Venezuela. Na baada ya hapo sio tu imeonekana imempa labda nguvu ya kuweza kuzungumzia, lakini sasa hata unaposikia msemaji wake wa Ikulu anaposema kwamba hata kutumia nguvu ni sehemu ya haki ambayo iko katika mikono ya rais ambaye hivi karibuni ametoka kutumia nguvu kinyume kidogo na katiba ya Marekani kwenda kuvamia Venezuela, watu sasa wameanza kuhisi kwamba ni kweli ana dhamira, ana nia na upo uwezekano akafanya hivyo. Kwa hiyo imewashangaza wengi, licha ya kwamba alikuwa akizungumza kwa muda mrefu, lakini historia inaonyesha hivyo. Alizungumza kuhusu Venezuela, wakati akianza kuzungumza kuhusu hili, na kama ametekeleza kule, watu wanaanza kufikiria kama anaweza akatekeleza huku, japo anajua kwamba athari zake zitakuwa tofauti sana,
Hii Greenland ina umuhimu gani kwa Marekani? Mbona Trump haitaki?
kwa sababu Greenland mahali ilipo ni sehemu ambayo sasa hivi unaonekana huu mvutano uliopo kati ya Russia, China pamoja na Marekani, na iwapo Russia atataka kushambulia nchi ya Marekani kama ambavyo wakati mwingine Trump alikuwa anasema kwamba tunaweza tukaipiga Russia, kwa namna yoyote lazima makombora yapite Juu ya Greenland. Kwa hiyo Greenland ni sehemu ya kimkakati kama anavyosema, lakini kumbuka kwamba Marekani ina kambi ya jeshi katika Greenland tangu mwaka 1943 na hata wakati wa vita ya baridi Marekani iliweka pale wanajeshi zaidi ya 6,000. Kwa hiyo watu wanachowaza ni kwamba ni kipi hasa ambacho Trump anahitaji, kwa sababu kama ni mkataba mwaka 1951 waliwekeana mkataba wa kiusalama wa kijeshi wa kuruhusu Marekani kuendelea kukaa katika hilo eneo kwa ajili ya ulinzi, na wapo pale. Sasa anataka nini? Kwa sababu ana kila sababu ya kuweza kufanya chochote anachoweza kufanya katika eneo lile ili kuweza kujilinda, lakini amesema anataka ama ainunue ama aichukue hata kwa nguvu, na hiyo ndio inafanya watu wawaze kwamba ni kipi hasa anachotaka, na wasiwasi mkubwa upo katika uhai wa umoja wa kujihami wa nchi za kaskazini NATO, kwa sababu kama hili litatokea, uwezekano mkubwa ni kwamba NATO itaporomoka, na baada ya hapo sasa nani anaweza akanufaika na hili? Ndio swali ambalo tuko nalo sasa.
Pengine Mubelwa, mfafanulie msikilizaji kuhusiana na swala hilo la kwamba iwapo Marekani itafanikiwa kuchukua Greenland, jumuiya ya kujihami ya NATO itakuwa mashakani. Kwa nini?
Swala la kwanza ni kwamba NATO ina ule utaratibu, nafikiri katika ile article yake ya 5 inasema kwamba mtu yeyote ndani ya NATO ama nchi yote ya NATO inapovamiwa, NATO nzima imevamiwa. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa nchi ya NATO kuvamia mwanachama mwenzake wa NATO kwa lengo la kuchukua ardhi yake. Hii si kwamba wamekorofishana, si swala la madini, si kwa swala la kumwondoa tu rais, hapana, ni kuchukua sehemu ya ardhi yake ambayo kihalali iko kwao. Kwa hiyo inaonekana kwamba iwapo Marekani ataingia, watu wanachowaza ni kwamba watu wengi ni kama vile ama wanamwogopa ama kumuunga mkono Marekani katika mambo ambayo awali wasingefanya hivyo. Lakini je, atakaposhambuliwa sasa hivi, kama Marekani atataka kutumia nguvu za kivita kwa namna yote kuchukua ardhi ya Denmark ambaye naye pia ni mwanachama wa NATO, je, wanachama wengine wa NATO wataingia katika vita dhidi ya Marekani? Na kama hiyo itatokea, Marekani ambaye sio tu ndio mwenye nguvu zaidi, lakini ndiye ambaye ana mchango mkubwa zaidi wa kifedha katika NATO ataendelea kuisupport. Kwa hiyo kama Marekani akiondoa mchango wake na kuweza kujitoa, uwezekano wa NATO kuendelea kuwa hai ni mdogo sana, na ugomvi kati ya Marekani na wale washirika wake kuhusiana na Marekani kuichukua nchi nyingine ya NATO, nafikiri unaweza ukaisambaratisha. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo sasa hivi tumekwama kwamba iwapo atafanya anachofikiria kufanya hasa kijeshi, upo uwezekano mkubwa ukawa ni mwisho wa uhai wa NATO.
Unahisi kutakuwa na mikwaruzano na mivutano ya kiasi gani kati ya Umoja wa Ulaya kama mwavuli mzima ambao Denmark imo humo ndani na Marekani, lakini pengine kutakuwa na mashauriano badala ya hivyo vitisho vya kijeshi?
Kwanza, mvutano unaweza kuwepo. Kuna mvutano ambao tayari upo, kuna mvutano ambao ulikuwepo. Uliona jinsi ambavyo Trump aliwakusanya wote kuja kuongea nao kuhusiana na masuala ya Ukraine. Unajua, mvutano unakuwa una thamani pale mwenzako anapokuwa na kuthamini, na Trump haonekani kuithamini Umoja wa Ulaya, Trump haonekani kuthamini NATO, amekuwa akiwasema vibaya. Trump anaamini kwamba Marekani inaweza ikajisimamia, na ukumbuke kwamba kusambaratika sasa hivi Marekani ndiye mwenye nguvu zaidi ndani ya NATO. Kusambaratika kwa NATO kunaifanya Marekani iwe na nguvu zaidi, na pengine ndicho ambacho Urusi pia anakitamani, kwa sababu NATO ikiondoka, ina maana ugomvi wake na Ukraine unaweza ukawa umeisha. Kwa hiyo swala la kwamba kutakuwa kuna athari, kutakuwa kuna mazungumzo, kutakuwa kuna makubaliano, sidhani, lakini Trump haonekani kama anaithamini NATO na Umoja wa Ulaya kwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwake haita make tofauti aina yote. Wasiwasi mkubwa ni kwamba baada ya hapo nini kitafuata, na baada ya hapo itaweka nafasi kwa nchi gani? Ndicho ambacho watu wa Marekani wameanza kuhisi kwamba kama Trump anaweza akafanya hivi, je, nchi nyingine zinaweza kufanya hivi? Russia anaweza kufanya hivi kwa nchi yote ya Afrika? Ama je, Russia anaweza kufanya hivi kwa Marekani yenyewe, kusema kwamba tunataka kitu fulani, tunamtaka rais wenu kwa sababu tunahisi kwamba ana shida au tunataka sehemu ya ardhi. Kwa hiyo kila ambacho nchi zote ikiwa Marekani walikuwa wanapinga kwa Russia kufanya kwa Ukraine, sasa inaonekana Marekani anataka kufanya kwa nchi nyingine, na Umoja wa Mataifa hautaweza kufanya kitu kwa sababu watahitaji kura ya turufu ama watahitaji Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo Marekani ana kura ya turufu.
Mchambuzi wa masuala ya Marekani huyo Mubelwa Bandio akiwa Maryland, kama alivyozungumza muda mfupi tu uliopita na mwenzangu Caro Robi. Na kusoma makala hii kwa kina, kwa nini Trump anayetaka Greenland inamaanisha nini kwa wanachama wa NATO? Taarifa hii unaweza kaisoma hapa, imeandikwa katika tovuti yetu ya BBC News Swahili, ndefu kweli kweli, hapa uweze kusoma zaidi. Lakini tukiachana na masuala haya ya Marekani, tuangazie swala la Krismasi. Kwa kawaida kabisa Wakristo wengi duniani huadhimisha Krismasi Desemba 25, lakini kwa wengine leo ndio siku yao maalum wanaosherehekea sikukuu hiyo. Natamani na ya kwangu ijirudie.